Miaka 3 tangu seremala Thomas Amabale kupigwa risasi 6 na magaidi baada ya kuwaua wenzake 10 katika hoteli ya Kwachege mjini Garissa. Kisa hicho kimemdhuru kiafya na hata kusambaratisha biashara zake. Mbali na hayo, Thomas hajapona hadi leo kwa kuwa hakuweza kulipa gharama za matibabu aliyohitajika kulipa. Hamza Yusuf alizuru boma lake miaka 3 baada ya shambulizi hilo mwaka wa 2012.
Penye nilikuwa nimekaa ilikuwa ni hapa,
Tarehe 8 Aprili mwaka 2013 majira ya saa 1:30 hivi, Thomas ambaye alikuswa alinusurika kifo baada ya kuvamiwa na watu waliokuwa na bunduki kwenye hoteli alimokuwa kila chakula cha jioni.
nikapigwa nikaanguka chini, na nilipoanguka chini wakaingia ndani wakaanza kupiga wengine. Nikawa nimelala chini karibu kwa muda kama dakika 10 hivi. Nikafikiria kwamba nilikuwa hapa na kijana wangu. Nilipoamka kwamba ndio niende niangalie vile kijana wangu hako, kwa sababu nilikuwa nafikiri wameenda, juu bunduki ilikuwa imepoa. Hako waendelea kupiga tena. Nikafikiri wameenda, kumbe walikuwa bado wako tu. So nilipoamka niende niangalie kijana wangu vile alivyo, wakaongeza risasi nyingine ya pili.
Katika purukushani hiyo alipigwa risasi 6 mkononi na kupoteza fahamu papo hapo, na hata baada ya siku nyingi tangu tukio hilo anayakumbuka yaliyotokea kama jana.
Nilipoona kwamba nimepigwa tena, nikaona sasa siwezi ngoja hapo tena. Kitu ikaniambia kimbia, Mungu akusaidie ukimbia. Lakini nikiwa nakimbia walipiga zingine risasi zingine mbili.
Thomas anadai kuwa wavamizi hao walivalia sare za shirika moja lisilo la kiserikali na kujifanya wafanyakazi wa shirika hilo. Katika uvamizi huo wenzake 10 walipoteza maisha.
Watatu walikuwa wanavaa nguo za Red Cross. Tukadhani hawa ni watu friendly, kumbe hawakuwa friendly. Kumbe ndani yake walikuwa wameweka AK47 ndani ya hizo manguo.
KTN ilikuwa runinga ya kwanza kupata picha ya pekee ya Thomas siku hiyo akigaga sakafuni kwa machungu. Miaka 3 anashukuru yuhai, ila masaibu bado yanamwandama kama kivuli chake.
Mkono si kitu yenye unaweza fanya replacement useme kwamba ni chuma leo na chuma nyingine. Kwa sababu mkono vile iliumbwa, Mungu ako na vile aliumba.
Mwanawe wa kwanza pia ni mwathiriwa wa shambulizi hilo. Alipigwa risasi lakini hali yake ni nafuu ikilinganishwa na ya mzee wake. Japokuwa hawana wasiwasi kuhusu yaliyotokea, hofu ya Thomas ni kupoteza uhai endapo hali yake itaendelea kudhoofika zaidi.
Kwa mzee Thomas na mwanawe wanasubiri ile siku Msamaria mema atajitokeza ili hali yao ya awali iweze kurejea.
Ni kumbukumbu itakayosalia si tu kwa mawazoni mwake bali pia kwa familia yake. Hamza Yusuf, KTN, Garissa.